Mlevi hata akumbukangi mwanamke. Pombe ukiingilia pombe mwanamke hauna haja. Hauna fikira ya mwanamke. Unajua mambo na wanawake ama sex ni akili. Sasa mlevi uko na time hata ya wewe una haja upombe bwana ukunywe wewe mambo ingine hata hutaki. Utatorokwa na bibi kwa sababu huwezi sema umekunywa huko na bibi ufanye majukumu la tendo la ndoa. Hiyo ni uongo. Huwezi chapana.
Eh?
Mimi pombe nilikuwa nakunywa flash hii kusipu hivi sikuanga najua. Sababu naona ni time na waste. Mimi nataka nichamuke haraka. Hii chap. Sana sana nilikuwa nakunywa Legend na Napoleon. Hizo ndio brand zangu na dry, si ati nichanganye maji. Naweka, nikishaweka hivi ndio nakunywa maji naifuata nyuma. Unaona ukichanganya ni kama sasa unaharibu pombe.
Pole.
Nilikuwa naona hivyo.
Na pombe pia hufanya mtu auze vitu za nyumba.
Anything unaona tu hii sinatoka pesa hii. Nilikuwa na flat screen. Flat screen. Saa hiyo tumewachana na familia wameenda, nime nini? Nikaenda kushikishwa kwa pombe. Nikawaambia nipe 200 kwanza hapo. Nipe 200 kwanza, shika hii, nakuja tutaongea. Wakaniwekea kidogo kidogo. Unajua hata vile hiyo TV iliendanga sijuangi iliendanga aje. Na sijui kama nililipangwa ama sikulipwa. Unaenda hapo anasema wewe wacha mchezo nini, mara huu haikubaki hivyo. Sasa hata unaona unapoteza vitu tu. Hata nguo, hata kiatu unauza ukunywe nayo. Ama unafungiwa nyumba, vitu zingine unawachana nazo tu. Na ni pombe tu. Mimi hata niliuza kila kitu nikaanza fresh from the scratch. Unauza hii kido, yani chovya chovya unamaliza buyu ya asali. Hii unaona hii. Yani inakupea uvivu ya kwenda kufanya kazi. Sasa unataka ile ya haraka kwa sababu unataka ukunywe.
Unaweza tu tuambia tu madhara ya pombe.
Kwanza tu nausu hata ustahili kuambia hizi alama si za kupigana, ni pombe. Hata jamaa mwingine akanitia wasiwasi. Aliniambia mtu akitaka kukufa ndio akate roho, vile unafanya hivyo ndio anafanya. Unaona heshima, hata hakuna mtu atakusikiza, unadharauliwa, hata msaada huwezi pata. Unaweza kuwa yenyewe serious, unaumia ama unahitaji msaada, lakini kwa sababu ile umezoea watu wamezoea hiyo ni pombe. Hata ukigonjeka unaweza kufia kwa nyumba. Wanasema tu hizo ni maloko zinamsumbua. Unachukuliwangwa tu hivi hivi, kukosa hamu ya kukula. Unaona umeshiba, ni uko njaa. Hata unaweza ona mnanunua githeri ya mbao, unaona watu wanne wanakula hiyo ati wanauma uma uma. Unaona wameshiba. Kumbe inashikanishanga mara. Na ikikudanganya unadanganyika hivyo. Kumbe unaumia na hujui. Madhara kubwa kwa pombe ni ndoa kuvunjika. Pombe ukiingilia pombe sana kazi huwezi fanya. Nilipoteza kazi mingi. Unaitwa kazi unasema, yani inakupea uchovu. Unasema wacha niamkie loko kadogo tu ya kuweka ati morali. Hakuna morali hapo, hapo ni kuharibu. Familia tukatengana, lakini thank God bado tulirudiana, saa hii tuko sawa.
Amen. Praise God.
Hata wanafurahi, naweza sema naishi kwa amani. Pombe nilikuwa ni shida tupu.
Pombe ni kitu ingine stupid sana. Hii pombe usipokunywa usiku ulali, mashetani zinakutoa kwa nyumba. Kama hujatoa lock unazunguka tu hapo kwa bed. Utazunguka mpaka usubuhi. Si unaona sasa kama unafaa kulala saa 4. Kama hiyo saa 4 hujatoa lock usiku, ikikuja kufika saa 12, saa 1 ndio usingizi inakushika. Hiyo time mtu anataka kuenda mjengo. Sasa hiyo ndio usingizi inakushika, utaenda job gani? Utakaa tu hapo kejani wewe tu usingizi kuchape, uamke asubuhi uende pale umwambie, hebu kwanza nikopeshe hata hiyo kanusu, hiyo kanusu ya dress. Chukue kanusu ugonge umwambie, hata niko job. Na by the way unajua kuna watu wana pretending hivyo. Mtu anaenda hadi anajipaka simiti, akikuja hivi pale, ai utampea hata 100, hata 200. Yenyewe unaona huyu jamaa kwa job.
Na juu ni customer sitamwacha hivyo. Shika. Tena unagonga, unarudi tena kwa nyumba, tena unadozi. Unaona?
Oh, hebu nikushike. Unajipaka uchafu uende uonyeshe mtu wa tei uko job.
Si ndio? Naenda hapa anajipiganisha simiti hapa, anajipaka hadi huku. Hata gumboot anapaka. Akikuja pale akwambia nataka soo mbili, unamwekea glasi mzima ya chang'aa ama hiyo kanusu ya makali huo tu. The next thing, mimi kwanza ilinipotezeanga mtu wangu, ni mtu wangu nampenda. Saa hii mimi naamkanga, mimi ni buda mbigi. Naamkanga hivi naangalia besheni yangu, naangalia besheni na manguo hapo sasa. Na kitambo mimi nilikuwa nafuliwa najipata hata chakula imeshapikwa. Mimi nikikuja lunch na manga naenda job, narudi job.
Kwa hivyo ilikupotezea waifu mzuri sana.
Nataka hapa kwa simu. Ni mtu wangu nampenda. Hiyo ya tatu acha nikushow. Lazima uende utafute appetite. Na hiyo chakula tena unarudi unaiweka pilipili nyingi. Ndio sasa iweze kuteremka haraka haraka. Na the moment hii pilipili bado unakula na hii pombe bado unakunywanga, inaenda inachomanga hapa. Pata hata saa zingine hizo mara zimefungana hivi. Pombe inakulanga kwanza maini yote. Na tena inamalizanga hata figo. Unaona figo hizi za kuosha nini?
Damu.
Figo za kuosha damu na maini. So unaweza kaa hivi na mtu usikie amekwambia, kuna kitu imedunda tu hapa. Unasikia saa nyingine hata mlevi usimpige ngumi. Apiga tu mlevi hivi ngumi tu hapa tu strong hivi. Ianguke ndani ya tumbo usikie, kuna kitu imeanguka hapa. Ala, kidogo kidogo jamaa atatoka hapa, afike pale, akae chini. Kama ameenda. Pombe si poa. Hakuna drugs mzuri. Zote ni shetani.
Mimi nilikuwa nimepotelea kwa pombe, lakini wakati niliingia hapa mahali Faith Evangelistic Ministry ya Network, ni neno haswa, ni mafundisho yako ndio limenijenga hapa, ndio imenisaidia. Nimewacha pombe tangu last year mwezi wa 5, sijaonja pombe hata moja, hata tone.
Yeah. Amen.
Kwa hii kuna mwingine alikuwa ananiambia wewe huwezi, yani kulingana na vile nilikuwa napenda pombe, wewe pombe utawachwa ile siku utakuwa unaingia kwa kaburi, ni shetani ashindwe. Aliniambia hivyo.
Ashindwe. Ashindwe.
Sasa unaweza imagine ni kukunywa aina gani nilikuwa nakunywa ndio mtu afike kiwango aseme unaweza utawacha hiyo. Ndio maana yake natakanga na attend service zinanijenganga.
Amen.
Hapa by the way, Pastor Steve ako na haja ya wewe juu kitu ya kwanza ni wewe ureform na ujikubali. Juu hiyo yote ikishafanyika, hiyo ndio furaha yake. Juu yeye ni baba yetu na baba hawezi taka kuona mtoto akifall.
Na kama sasa hivi mnaona tuko na pikipiki moja hapa mpya, and we thank God kwa sababu hii pikipiki ni baraka kwa huyu kijana. Na kijana anapopata pikipiki kama hii afanyie kazi, inamsaidia sana kupatiana kitu kwa familia yake na pia kuweza kujilea. Kwa hivyo ningeomba tu sana muweze kutusaidia na pikipiki ili tuweze kusaidia vijana wengi ambao wanataka kufanya kazi ya pikipiki, ambao wameacha pombe, wameacha ulevi, wameacha maisha ya crime na wanataka kujifanyia kazi kwa mikono yao. Na ukifanya hivyo, Bwana Mungu atakubariki. Niko na kitabu hapa ambao nimeandika na ni kitabu ambao ni historia yangu, na kitabu hiki huwa ninaitumia kuempower maisha ya vijana na pia kuempower maisha ya watoto ambao nina fit. Na unaponinunulia hii kitabu ninaiuza 1000, unaweza inunua hapo kwa bio. Unaweza ingia hapo kwa bio na ufinye hiyo link na uweze kununua hiyo kitabu. Niko na vijana wengi sana ambao ninafikia kutoka kwa street, ambao ninawatoa kwa street, na ningetaka sana wakati unanisaidia kuninunulia hii kitabu, ninaweza kusaidia maisha yao. Na ningetaka sana mjue ya kwamba niko na mahali ambapo ninataka kuempower maisha ya vijana. Nataka mahali pale niweze kuweka mambo ya car wash machine, niweze kuweka mambo ya welding machine, na pia ningetaka kuweka barber shop mahali pale. Nawakaribisha sana muweze kunisupport. God bless you. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya hii pikipiki, tunaipeana mikononi mwako Bwana.